Okay, karibu sana. Mimi naitwa Mohammed Gawaza. Sasa leo tunataka tudili na utengenezaji wa lotion, lakini lotion ambayo tunataka tufanye leo ni lotion ambayo ina uwezo wa kung'arisha, ikafanya ngozi ya mtu ikawa clear, ikawa fresh kabisa. Mimi situmii lotion, lakini kuna vitu ambavyo navitumia of course vinanifanya kidogo nionekane vizuri. Mafuta kawaida. Lakini sasa kwa wewe ambaye ni mdada, labda mkaka ambao unajipenda ngozi unataka iwe fresh, iwe clear, unaweza kutengeneza lotion hii hapo ukiwa nyumbani kwako bila shida na bila bughudha yoyote. Na kwa wale ambao wana lengo la kufanya biashara, basi ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini make sure unasajili bidhaa yako, kwa sababu lotion inaingia moja kwa moja katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo licha tu ya kwanza kufahamu kutengeneza, ukatengeneza, lakini inatakiwa uisajili bidhaa, upeleke TFDA, TBS na OSHA, ukaangalie bidhaa inafaa kuingia sokoni, watu wanaweza kaitumia bila matatizo au bila shida yoyote. Keep it on mind. Twende darasani. Kuna vifaa of course mimi nitakuandalia hapa vitakuwa vinatumika katika utengenezaji wa hii lotion yetu. Vipo vingi sana, lakini mimi nitakuandikia vifaa ambavyo na mimi kwa ufupi naona hivi vinafaa kabisa mtu aweze kutumia na aweze kutengeneza lotion yake ambayo haitakuwa na shida yoyote. Cha kwanza kabisa tutakuwa na mafuta yanaitwa almond oil. Almond oil haya ni mafuta haya ndio ambayo yanasaidia katika uundaji wa lotion, yanasaidia kabisa, unaona ule muunganiko unatokea vizuri. Yaani kwamba utakapochanganya almond oil katika lotion yako mwenyewe utaishuhudia, yaani kwamba ile uzito tunaohitaji, yale mafuta ya lotion, basi yote tutakuwa tunaipata. Na kitu cha pili tutakuwa na mafuta ya nazi. Mwingine anaweza akashangaa, wow, vipi mafuta ya nazi yanaingiaje tena katika lotion? Vile vile hayakosekani, kwa sababu mafuta ya nazi kwanza ni tiba kama ulikuwa ufahamu. Kwa utakapotumia mafuta ya nazi, basi moja kwa moja itasaidia katika ulainishaji wa ngozi yako, na vile vile itakuwa na tibu ngozi yako. Na kitu kingine tutakuwa na hii nta. Nta zipo nyingi sana, unaweza kutumia beeswax. Ni nzuri sana beeswax kuliko zile zingine. Kuna microwax, lakini microwax mara nyingi mimi sipendi kuitumia. Kwa hiyo hii sipendi sana kuitumia. Napenda sana kuitumia hii beeswax. Na vingine kabisa nitakuwa naye vitamini E. Zipo kuna za vidonge na za maji. Hapa mimi napenda sana kuitumia ya vidonge, lakini ya maji zipo, lakini mimi sipendi kuzitumia. Kwa hiyo angalia mwenyewe ambao unaona inakufaa. Na kitu kingine hapo itakuwa na bio oil. Bio oil nayo ni nzuri kwa mtu ambaye anahitaji, inawezekana akaitumia. Siwezi kaelezea sana hii bio oil kwa mtu ambaye anahitaji, ndani afuata inbox akaniuliza kazi yake nini. Na hii ni kazi nzuri sana. Hii ndio inasaidia yani kwenye lotion. Sio nisemeje, lakini usiache kuitumia hii bio oil. Ni nzuri sana. Pia vya muhimu zaidi ni cocoa butter, shea butter. Mimi nimesoma physics. Sasa mtu